Kama jinsi nilivyokuahidi, mpenzi mtazamaji wa Dira ya Hope TV, ni muda sasa wa mizani. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, leo kwenye studio zetu tukifanya mizani yetu mubashara kutoka studio zetu za Hope TV. Studioni tukiwa naye Esther Nyonje, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, tayari kuchanganua masuala ibuka katika taifa hili kwa sasa, masuala ambayo yanaendelea kwa sasa yakiwa basi ni suala la uchumi na masuala ya ushuru. Karibu sana Bi Esther.
Asante sana.
Naam, kwa sasa tuanze na jambo la hivi punde kabisa la mamlaka ya kudhibiti kawi nchini kutangaza kwamba Ijumaa ya Juni 30 itaweza kutangaza bei mpya za bidhaa za petroli, ikizingatiwa kwamba Rais Ruto aliweza basi kuidhinisha mswada wa fedha 2023 na kuwa sheria, ambapo anatoa idhini ya kwamba bidhaa za petroli ziweze kuongezewa VAT ama ushuru wa VAT kwa asilimia 16. Fikiria mafuta kwa sasa yanaenda kupanda kuanzia Julai mosi au yatapungua?
Asante kuniita hapa leo, na utaambia watazamaji wako kuwa watasamea Kiswahili changu kwa sababu wewe Kiswahili chako ni sanifu, changu kinaweza kosa kuwa sanifu sana, lakini nitajaribu kuelezea kwa ile njia mzuri kabisa. Kwa hivyo bei ya mafuta itapanda. Itapanda, tutakuja hapa kesho tutaongea, tutaona kwa sababu mafuta ilipokuja katika ile poti ya Mombasa kwa ile deal ya government to government oil deal, ilimaanisha kuwa kuna deni iliombwa, na deni yenyewe ilipoombwa kupata hiyo mafuta itabidi hiyo deni imelipwa, na pia umeona mafuta imeongezwa by 8%, from 8% to 16% VAT.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha bei ya mafuta haswa itapanda kabisa, na bei ya mafuta ikipanda inamaanisha bei uchumi wa nchi utapanda pia, kwa sababu mafuta ni kila kitu. Mafuta ndio inafanya mtu anatoka kule Nyamira ama wapi kukuja Nairobi kuuza samaki zake, mwanafunzi kwenda kwa shule, kila kitu itapanda. Kwa hivyo wanavyosema kuwa tukaze kamba zetu, kwa sababu siku ambazo zinakuja zitakuwa ngumu sana.
Naam. Wasema kwamba Wakenya wajifunge kibwebwe, wawe tayari, wajifunge mkanda tayari, yani kwa uchumi mgumu.
Mkanda. Uchumi mgumu
Rais Ruto wakati akipiga kampeni zake kabla ya kufika debeni kuchaguliwa kama rais, alikuwa anaikosoa serikali ambayo ilikuwepo ya Jubilee akisema kwamba inafanya mambo ama gharama ya maisha inakuwa ngumu, lakini yeye akiwa pale basi ataweza kurahisisha. Inakuwaje basi ni kinaya, yani alisema vile, lakini kwa sasa bei ya mafuta inaenda kupanda tofauti na jinsi ilivyokuwa pale nyuma.
Ningependa ujue kuwa lugha ambayo inatumika wakati wa kampeni, na ukikuja pale sasa uingie kwa hiyo ofisi, utakuja sasa kujua ni nini haswa kiko kwenye hicho kiti. Kwa hivyo rais alipokuwa anatuambia kwamba atatoa zile taxes, zile ushuru ambazo ziko kwa mafuta, akakuja kwenye kwa hiyo kiti na tena ndio tunaona sasa taxes bado zimeongezwa haswa, si ndio? Kwa hivyo ndio alitumia hiyo lugha ya bottom up ya kwamba nitafanya hii, nitapunguza bei ya mafuta, nitafanya nini, nitafanya nini, lakini alipokuja hapo amepata sasa ile reality. Ameona the harsh reality that ilikuwa hapo. Lakini pia naweza sema kuwa tumpe muda. Tumpe muda kwa sababu alirithi serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo ilikuwa na deni imeombwa, kulikuwa na zile subsidies ambazo anasema si za kumudu, hazitamudu kwa muda mrefu. Kwa hivyo miezi 10 katika serikali, miezi 10 peke yake. Kwa hivyo alipotoa hizo subsidies ambazo hazitasaidia kwa muda mrefu, tumpe muda angalau miaka 2 ndio tuone kama kweli atarekebisha hiyo uchumi na hizo subsidies zitakuja na tulipe zile deni ambazo tunalipa, na uchumi unaweza rudi pahali pazuri, lakini itachukua muda. Kwa hivyo tupe serikali ya William Ruto wakati.
Waswahili wanasema kwamba ngoja ngoja huumiza matumbo, Binyonje. Na mimi kama jinsi naweza kutolea mfano wangu, kama tangu niwe mdogo nikikua, napata kugundua kwamba kitu fulani ama bidhaa fulani ikiwa na kiasi fulani cha pesa kikiongezeka, basi bidhaa hiyo hairudi chini tena, bei inaendelea kupanda ikipanda.
Ni ukweli. Itaendelea kupanda.
Kwa hivyo sasa apewe muda wa miaka 2 zaidi, kisha
Apewe muda kwa sababu hata ukiangalia kulikuwa na COVID-19. Tumetoka kwa COVID-19. Tumetoka kwa hali ya anga ambayo imeathiri nchi kwa in the last 40 years. We've had the toughest drought season in the last 40 years. Kwa hivyo hali ya anga imebadilika. Ukiangalia hata kule India utapata kuwa production ya mchele imeshuka. Ukiangalia dola pia imepanda. Kwa hivyo kuna world crisis. Hawezi sema kuwa tu ni William Ruto amefanya hivyo. Kwa sababu hata wewe ungekuwa hapo you would face the same issues. Ungekumbana na the same problem. Kwa hivyo pea rais wakati. Uchumi umekuwa chini sana na anajaribu kuileta juu, na tunaweza sema kuwa kweli anajaribu. Ndio.
na mwasema kwamba apewe muda, lakini kama jinsi unavyoona upinzani nao umesimama kidete kabisa kabisa, hautaki kumpa muda. Upinzani unasema kwamba unawataka Wakenya wasusie kununua bidhaa fulani, mfano Wakenya wapunguze kiwango chao cha kununua bidhaa za petroli kama mafuta, kama ni kutumia gari moja, labda badala ya mimi na wewe kutoka na pamoja na kila mtu gari lake nyumbani, tutumie gari moja angalau tuweze kuzuia kununua mafuta kwa wingi, ili serikali ya Rais William Ruto isipate muda wa kufanya nini ama isipate nafasi ya kuchukua ushuru zaidi. Wafikiri yopata muda ama atapewa muda zaidi?
Ata umeuliza kama nani atapewa muda?
Serikali ya Rais William Ruto
Ndio wapewe muda, na upinzani unavyosema hivyo wanafanya kazi mzuri kweli. Siwezi sema kile ambacho wanafanya ni kitu kibaya, kwa sababu ukiangalia hiyo inaitwa non-violent civil disobedience ambayo iko katika sheria, iko katika katiba yetu. Kwa hivyo yale ambayo wanapeana, naona ni kama pia upinzani inapeana an alternative. Kwa hivyo wacha waendelee kufanya kile ambacho wanafanya, kwa sababu wanajaribu kuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Shida tu ambayo iko ni ile ambayo haitamudu, kwa sababu ukiangalia historia hujirudia. Na hii si mara ya kwanza ambayo kiongozi wa upinzani amesema kuwa watu wasusie nini, watu wasusie kuna wakati alisema watu wasusie Safaricom, watu wasusie some products, some media stations. So kitu itajirudia tu, lakini unajua pale rais amefika, atakaa na aseme yafaa kae mahali na aseme awache wafanye kile wanafanya, kwa sababu tumeona imeendelea, iliwahi kuwa hivyo na tutaona ikiendelea ikiwa hivyo. Na pia serikali ya William Ruto pia inafaa ikuje chini, waache kuonyesha ile ubavu wao wa kusema mimi nitapambana na wewe, mimi nitafanya.
kujipiga kifua.
Hiyo ndio inaleta hasira, inapandisha hasira hata kwa Wakenya. Kwa hivyo inafaa kuwe na uwajibikaji katika upinzani na uwajibikaji katika serikali pia. Serikali itoke badala ya kuja kwanza na kujibu wale wa upinzani kuambia nini, waongee na Wakenya. Ongea na Wakenya, elezea Wakenya, kwa sababu Wakenya ni watu ambao wataelewa pia. Hata kama wataelewa saizi, itafika mahali wataelewa. So waongee na Wakenya, waachane na upinzani. Wacha upinzani ifanye kazi yake. Na upinzani pia nayo wakienda pale kwenye hizo sessions zao pale bunge, wache kutembea kutoka nje, kwa sababu mbona unatoka nje kwa bunge na unaenda kwa unataka kupeleka watu maandamano na watu walikuchagua uende bunge wasilishe. Kwa hivyo kukuwe tuna wajibikaji, responsibilities from both sides.
Umesema hivyo, ninakumbuka kwamba mara ya kwanza wakati wa kuchagua spika wa bunge la kitaifa na spika wa seneti, upinzani uliondoka bungeni.
Na upinzani unasema kwamba wanasimama kidete kuhakikisha kwamba Wakenya basi haki zao zinahifadhiwa, uchumi basi unashushwa ili waweze kupata chakula na kazi. Lakini wao ndio wa kwanza basi kuondoka bungeni, kama mswada wa fedha wanaondoka bungeni.
Wanaondoka bungeni.
Wafikiria ni njia moja ya kuhakikisha kuonesha kwamba hatuungi mkono ama ni njia moja ya kuunga mkono?
Unajua, wakitoka kwenye hiyo bunge na watoke hivyo, mimi naweza sema kuwa ni kitendo cha kitoto ambacho hakifai kuonyeshwa na viongozi wetu. Inafaa wawajibike na wawasilishe Wakenya katika hiyo bunge, kwa sababu haimaanishi kuwa ukienda bunge kila kitu ambacho utataka kiekwe kitatekelezwa, kwa sababu hii ni siasa. Tulichagua serikali ya William Ruto kwa hiyo social contract Wakenya walimpea iko kidemokrasia na katika katiba, yeye ndio rais wa Kenya. Kwa hivyo tumpe hiyo miaka yake 5, na wale ambao wamechaguliwa kwenda katika bunge pia wampe hiyo muda ya ku run, ya kupeleka nchi yake, kwa sababu kwa hivi sasa hii ni nchi yake, anaendesha hii gari, na wamsaidie badala ya kutoka bunge wakiambiwa kuja katika majadiliano ya IEBC hawataki kuja. Sasa hizo pia zinaanza kuonyesha kuwa hawa watu kweli nia yao ni Wakenya ama nia yao wanafanya hivyo kwa sababu ya nia zao ambazo wako nazo ndani yao, kwa sababu hawa watu ambao wanatoka katika bunge hawafuati hizo sessions za bunge. Acha nikwambie, ingekuwa kuwa hao ndio wangepata hiyo serikali, wangepewa hiyo social contracts na Wakenya, au wangesikia vizuri hii mrengo mwingine ukifanya hivyo. Kwa hivyo inafaa tu waelewe kuwa ni wakati wa hawa wengine, na hivyo ndio siasa hucheza. It's the game of politics.
Naam, wapewe muda, upinzani uwajibike, sawa. Lakini wafikiria kauli mbiu ambayo wanao kwamba Wakenya wasusie kulipa ushuru, wafikiria ni jambo ambalo linaweza kutendeka? Pale nyuma katika wakati wake wa kuwa mpinzani Raila Odinga aliweza kutangaza kwamba Wakenya waweze kususia baadhi ya bidhaa, jambo ambalo baadhi ya kampuni ambazo basi zilitangazwa kwamba ziweze bidhaa zao ziweze kususiwa walikubali kwamba waliweza kupata hasara kiasi fulani. Kwa sasa wafikiria kwamba upinzani ukiweza kauli mbiu yao ikiweza kupita itaweza kuathiri serikali hii kwa njia gani? Maana kuanzia Julai mosi William Ruto kama rais anataka kuanza basi kuhakikisha kwamba huu mswada wake wa fedha ama sheria ya fedha inaweza kutekelezwa ili kupata ushuru zaidi. Upinzani kuweza kufaulu kususia ushuru, Wakenya kususia ushuru, hasara itakuwa vipi kwa Wakenya, kwa serikali?
Hasara itakuwa, wanasema fahali wakipigana ni nyasi huumia. Kwa hivyo hasara kwanza itaanza kwa wale wa Kenya. Na kususia kulipa ushuru si suluhisho. Hiyo si suluhisho. Kama nilivyosema nikianza ni kuwa itakuwa tu ni kama zile michezo, unajua, ile kama mtu amekaa pale juu na anaangalia chini watu wakicheza na anawacha tu wakicheza, kwa sababu si kitu ambayo imefanyika mara ya kwanza, ni kitu ambayo ishafanyika before, si ndio? Kwa hivyo hatuwezi susia kulipa ushuru. Ushuru ndio ambayo inaendesha uchumi wa Kenya. Ukisema tususie kulipa ushuru, unasema kwa nguvu za nani? Kwa sababu kwa hivi Raila Odinga ni kama mimi. Tunaelewana? Ni kama mimi, ni raia wa kawaida kama mimi.
Ni raia kawaida.
So mimi nikikuja nikuambie usikuje kazi kesho, nani atakufuta kazi? Hautasema ni Raila Odinga ndio aliniambia nisikuje kazi, kwa sababu Raila Odinga kwa saizi ni raia. Kwa hivyo kile ambacho anachofanya si suluhisho na si cha kumudu. Na pia ningependa kusema kuwa hatuwezi susia kulipa ushuru. Ushuru tutalipa, ndio itaendeleza uchumi wa Kenya. Kwa sababu tuko na haraka sana ya kusema Hatuko kama Singapore, hatuko kama USA. Singapore ilitoka mbali, but hata ukisema kuwa ilitoka mbali, kuna yale steps ambazo ilipitia kufika hapo. Kwa hivyo ni sababu nilikuwa nasema pea tu muda, lakini tutakuwa wazee.
Naam.
Tutakuwa wazee tunapoona sasa uchumi utakuwa umekuwa na zile services sasa zinaweza fika kwa watu.
Umeimarika.
Kile tu rais inafaa afanye ni kukabiliana na ufisadi. Akabiliane na ufisadi. Akiweza kukabiliana na ufisadi, basi tutaona the effects of hii ushuru ambayo tunalipa saizi.
Naam. Naam, turudi nyuma kidogo Binyonje. Wakati wa kampeni aliyekuwa rais kipindi kile Uhuru Kenyatta aliwaambia Wakenya katika kampeni zake kwamba msifanye makosa mkachagua naibu wake Rais William Ruto kama rais, maana mkifanya hivyo mtakuja kujuta. Labda Wakenya wanaona kwamba ni matamshi ambayo yanafanyika kwa sasa, maana kwa kweli hata tumefanya taarifa moja hapo kuhusu EPRA ya bisha na kutisha. Wafikiria kwamba ni wakati sasa Wakenya wanaumia kwamba kama jinsi alivyosema rais aliyekuwepo kwamba mtajuta, kwamba wanajuta sasa wanatozwa ushuru zaidi, mbali na upinzani kufanya kazi yake.
Alisema hustler dynasty mbaya, hustler tawala. Ndivyo alisema hivyo. Na unajua hawa watu pia wanajuana kwa vilemba hao wenyewe. Na nilivyosema kuwa hii siasa ni kama mchezo. Ni mchezo pia, unaangalia pia nani anataka kuangalia ni kama akona ile nguvu kuliko mwingine. It's a power play. Kwa hivyo hao watu wanajuana kwa vilemba. Rais akisema hivyo, maybe pengine alikuwa na sababu zake mbona alikuwa anasema hivyo. Na unapoangalia alipo unga Raila Odinga mkono, it is very obvious that kumbe hangesema alikuwa anaunga Raila mkono kwa sababu alikuwa anataka kutoa huyo mwenzake. Kwa hivyo hapo naona ni kama pia ni hiyo tu mchezo ya siasa, kwa sababu ukiangalia hawa wanasiasa pia wenyewe, kuna wakati pia huyu rais wetu wa saizi yeye ndo alikuwa nyuma ya Raila Odinga. Alafu ukikuja miaka inapita, miaka inapita, unapata kuwa mambo yanabadilika. Kwa hivyo unajua imefika wakati ambapo unaangalia na unasema kuwa kama uko na hicho sahani cha chakula na unakila, hautaongea vibaya. Lakini kama si chako, unatoanisha yule mwenzako ambayo ako naye. Na sasa tukiendelea na hivyo, ni Wakenya ndio wanaumia, lakini ningependa kuambia Wakenya kuwa tuko peke yetu. Wanasiasa ni kama hawana, si ati ni kama wanasiasa hawana ile drive ya kujipeleka kusema kuwa ni Mkenya, ni Mkenya ndio nafikiria kila wakati, kwa sababu wanasema politics is all about self-interest. 90% ni self-interest.
Naam, sijui kama ndio masuala ambayo Wakenya labda wanafikiria miaka kwa sasa, labda miaka 4 kutoka sasa ama miaka 3.5 kutoka sasa, wakati ambapo kutakuwa pia na chaguzi zingine nchini. Mmoja labda angesema ni wakati ambapo basi Rais William Ruto angeweza kuwasaidia Wakenya vizuri, ama basi kwa sasa wajua kama jinsi ulivyosema kwamba wanasiasa wako hivi na vile, labda kwa sasa anafanya hivyo ili akipiga hesabu zake za 2027, na ni jambo ambalo mara nyingi Kenya, siasa ambazo ziko sio Kenya tu bali Afrika, unapata kwamba baada ya uchaguzi mmoja, kesho baada ya mmoja kutangazwa kwamba ameshinda, basi kampeni za mwaka ule mwingine ama uchaguzi ule mwingine basi waanza. Sijui kama ndio jambo ambalo lipo kwa sasa, maana kama jinsi tulivyozungumza, upinzani kuondoka katika vikao vya bunge, upinzani kusema kwamba susia, ni masuala ambayo labda serikali ambayo iko kwa sasa inaweza tumia kusema kwamba tunakubaliana nyinyi kwa njia moja ama nyingine ili kuweza kutafuta nini kura za 2017. Labda ni njama kati ya pande hizi mbili, inaweza kuwa ni hivyo au la.
Inaweza kuwa ni hivyo kwa sababu utapata hata the kura ambazo zinakuja, utapata kuwa wale ambao saizi wako katika opposition utapata wako kwa serikali. Kwa hivyo siasa ni kitu inaendelea. Hata kama rais ako hapo anataka kufanya kazi yake ndio, lakini siasa haiwezi simama. And wanasema in politics there No permanent friends and no permanent enemies. Kwa hivyo leo utapata wale ambao wako kwenye mirengo tofauti, ikifika 2027 utapata wako pamoja. Kwa hivyo rais wetu ni yule ambayo naona ni kama anataka kujaribu sana. Na nasema anajaribu kwa sababu unakumbuka hata siku ya kwanza ambayo aliapishwa, alipeana a specific amount to the judiciary, akasema I support the judiciary, akasupport zile institutions za kukabiliana na corruption. Umeona akifuta watu kazi wale ambapo wanapatikana katika corruption. Umeona amejaribu sana, anajitahidi. Kwa hivyo nikiangalia huyu rais wetu anajitahidi, ndio wakati 2027 itafika atakuja kwa Wakenya na ile scorecard na kuambia ndio hii ile kitu ambayo nimefanya. Lakini kweli atakuwa na kazi ngumu, lakini naona ni kama atatoboa. Ndio.
Na tumalizie Bi Nyonje, ambapo nikuulize tu ama kusihi kuweza kuelezea mpenzi mtazamaji wa Mizani. Kuna mswada umeweza kuwasilishwa katika mahakama kuu jijini Nairobi na kundi la Wakenya ambalo wanalalama kwamba kuna swala ambapo wabunge mara nyingi wakati wanapiga kampeni zao, wakati wanapiga kampeni kabla ya kuchaguliwa, wanatumia vyama fulani ama wanakuwa wanachama vyama fulani, lakini pindi tu wanapochaguliwa na kuingia katika bunge wanavuka upande mwingine. Tumeona swala hili katika kwa sasa ambapo wabunge wengi sana wa upinzani ambao walikuwa wanajihusisha na Azimio waliweza kuvuka upande wa pili kuingia Kenya Kwanza. Sasa kundi hilo la Wakenya linataka jambo hilo liweze kusitishwa, kwa maana Wakenya ambao waliwachagua katika mirengo hiyo, lakini baada ya kuingia wanawapinduka ama wanaogeuka. Wafikiria kwamba ni jambo ambalo linaweza kuzungumziwa ama kuangaliwa ama basi kutekelezwa.
Ndio, naona nasema ni jambo ambalo inafaa liangaliwe kwa sababu Wakenya walipochagua wale wabunge na wawakilishi wao katika chama moja, walikiamini sera za hizo chama. Kwa hivyo ukienda bunge kisha unaenda mrengo mwingine, hiyo ni kama ni political indiscipline ambayo inafaa ikuwe, it should be punishable. Kwa sababu tumeona wale ambao wamevuka bado wanawachwa. In fact wanapewa protection na sasa serikali. Kwa sababu mimi siko hapa kutetea Kenya Kwanza ama Azimio, lakini niko hapa kusema kama kitu kinafanyika vizuri ndio kinafanyika vizuri, lakini kama hakifanyiki vizuri hakifanyiki vizuri. Kwa hivyo hiyo ni tabia ambayo nitasema tunaonyesha sasa vizazi vyetu nini, that unaweza fanya anything unataka. Ni hivyo sasa inakuwa na ndio ni hivyo.
Sawa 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 sawa, Bi Nyonje, labda tumalizie tu, labda ni awali ulisema kwamba Wakenya wajifunge kibwebwe, wajikaze mkanda, wajifunge kamba ama mkanda, waseme kwamba haya, safari hii ya basi ya kulipa ushuru ndio imeanza ama imeng'oa nanga. Mkenya, labda jambo lako kwa Mkenya kama mchanganuzi wa kisiasa ni lipi?
Jambo langu kwa Mkenya ni kuwa kama nilivyosema ajikaze, na ni kama itabidi tumevumilia na pia tupe rais wakati. Upinzani ndio fanya kazi yake, lakini tunapoambiwa twende maandamano pia ndio sheria inasema tunaweza andamana. Tukienda hiyo maandamano tusilete vita, kwa sababu maandamano itasaidia nchi. Tumeona maandamano kitambo ikikua na imesaidia hata tumefika mahali inaitwa political liberation. Kwa hivyo hii maandamano pia inaweza tusaidia na maybe economic liberation kwa hii era yetu sasa kwa hivi. Kwa hivyo tukiitwa maandamano, kama unataka kwenda maandamano ndio uko na hiyo right ya kwenda maandamano, lakini tukue na amani. Tujikaze na tukue na ninavyo insist nasema kuwa tupe rais wetu wakati, tutaona matunda ya hii ushuru ya saizi.
Wakati wa kutekeleza kazi yake.
Ndio.
Naam, sawa kabisa mpenzi mtazamaji, amekuwa ni Bi Esther Nyonje, mchanganuzi wa kisiasa katika Mizani hii leo mubashara katika studio za Hope TV, tukizungumzia tu masuala yanayoibuka nchini, masuala ya ushuru na masuala ya mswada wa fedha ambao basi ni sheria kwa sasa, na masuala ya upinzani ambao basi umetaka Wakenya wasusie kulipa ushuru. Kutoka Mizani, mpenzi mtazamaji, nimekuwa wako Dickens Luvanda nikisema kwaheri ya kuonana tena.